Tunatekeleza mradi wa usimamizi endelevu wa maliasili katika mkoa huu wa Rukwa kuanzia mwaka jana mwezi wa tatu mpaka tunategemea mpaka mwezi wa tatu 2025. Lengo kubwa la mradi ni kuwezesha utunzaji mzuri wa maliasili katika mkoa huu na katika vile vile katika bonde la mto Rukwa. Mradi huu katika vijiji 15 sasa ambao vingi vinagusa eneo la milima ya LyambaLyamfipa. Sasa tuna lengo hapa tumewaleta wadau mbalimbali na viongozi wanaohusika na maafisa wanaosimamia rasilimali za maliasili na ardhi kuweza kuwa na mtazamo wa pamoja, kufahamu ni ukubwa wa eneo la LyambaLyamfipa, kama vijiji vina, kama je, nani ni mmiliki wa hilo eneo na vijiji gani ambavyo vinamiliki, umiliki huko uko namna gani, kufahamu mipaka ya hao wadau, na mwisho wa siku kufanya zoezi la mipango ya matumizi endelevu ya ardhi, basi kuwa kujua kabisa kwa kina bila shida yoyote ile mipaka ya vijiji hivyo na mipaka ya milima ya LyambaLyamfipa. Sasa na kufahamu kwamba majukumu gani basi ya maeneo kama milima ya LyambaLyamfipa na ile misitu ambayo inapatikana mle inatakiwa ihifadhiwe na nani? Je, ni vijiji? Je, ni halmashauri za wilaya? Je, ni mamlaka ya wakala wa misitu Tanzania, ni wale TFS? Kwa hiyo lengo ilikuwa ni kukusanyika, kukutana hapa na kuweza kupata uelewa pamoja, kupata majibu ya masuala haya, au vile vile kuonyesha kwamba vitu gani vinatakiwa vifanyike, kubaini mipaka ya maeneo, kutatua migogoro iliyo katika maeneo hayo au katika vijiji hivyo, na mwisho wa siku kufikia uamuzi wa namna gani ya kuweza kutunza misitu ya katika ile eneo la milima ya LyambaLyamfipa, na vile vile kuhakikisha kwamba haki za wananchi, za wanavijiji zinaheshimiwa, na vile vile wanaweza kujipatia mahitaji yao ya kila siku pasipokuwa na matatizo yote.
Kwa majina naitwa Hana Lupembe, mimi ni msimamizi mkuu wa mradi wa usimamizi endelevu wa maliasili. Labda lengo kubwa ambalo limetupelekea kuwa na kikao kazi hiki ni inatokana na mafunzo mbalimbali au lessons mbalimbali ambazo tumejifunza wakati tukiendelea kutekeleza huu mradi tangu mwezi Machi mwaka jana 2020 hadi sasa. Tumejifunza mambo mengi hususan kwenye utekelezaji wa mradi eneo lile la LyambaLyamfipa, kwamba mpaka sasa hatufahamu kwamba eneo hili linamilikiwa na nani na eneo hili lina ukubwa gani, lina vijiji vingapi, je, kuna ramani yoyote ambayo inaonyesha au taarifa mbalimbali. Sasa tunaelekea kwenye mchakato wa urasimishaji wa ardhi kwenye vijiji vitano, kwa maana ya kwamba vijiji viwili halmashauri ya Sumbawanga na vijiji viwili halmashauri ya Nkasi. Sasa hatuwezi kuendeleza hilo zoezi bila kuwa na taarifa hizo, lakini pia mchakato mzima wa urasimishaji ardhi unahitaji wadau kutoka ngazi tofauti tofauti. Kwa hiyo tukaona ni vema tuwe na tukutane na wadau, tukutane na serikali kwa maana ya halmashauri ya Nkasi na halmashauri ya Sumbawanga pamoja na kamishna wa ardhi wa mkoa na afisa maliasili wa mkoa, ili kwa pamoja tujadiliane hayo, tupewe hizo taarifa au tujue namna gani tunaweza kuzipata hizo taarifa kurahisisha zoezi zima la urasimishaji ardhi pamoja na shughuli nyingine ambazo mradi unategemea kuzitekeleza kwenye wilaya hizo mbili ambazo zimetajwa hapo.